Ndugu zangu, ukitaka kumjua mtu aliyofeli ni anayeshindwa na nafsi yake. Huyu ndio amefeli. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa khalas. Asoweza kuikataza nafsi yake na kila kinachotamani, na nafsi haitamani mazuri. Na tuliwahi kuzungumza hapa, nafsi ni mbaya kushinda shetani, kwa sababu shetani Mwenyezi Mungu ameweka dawa ya shetani, wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh. Shetani akikughuri ukishakupiga udhubillahi, shetani ukimbia. Nafsi ikisimama haina udhubillahi baba, nafsi haisikii udhubillahi. Ndipo pale ukamsikia mtu salie mtume, salia wewe bana, hebu taratibu, piga udhubillahi, piga wewe. Si ya shetani yale maradhi, lile tatizo, yale maasi hayatokamani na shetani, yale maasi yatokamana na nini? Nafsi. Wanafsu akhbathu min 70 shaitana. Kwa sababu wewe niulize, mimi niwaulize swala, ule shetani alipokataa kumsujudia Adam alipambana na shetani gani akamwambia usimsujudi? Ushajiuliza hilo? Sisi tukifanya jambo kwambia ni nini? Wewe bosi vipi? Shetani bwana. Sasa na shetani alipofanya yale nani? Nini? Nafsi. Hii ndio kitu kibaya, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu asemaje, qad aflaha man zakkaha, atakaye kuisafisha nafsi na machafu yake, huyo ndo amefaulu. Hakuna kufaulu bila tazkiyati nafsi, bila kuitakasa nafsi na maradhi yake. Waqad khaba man dasaha, yule atakaye kuifuata itakalo, huyo amefeli. Wanafsu washaitanu fa'sihima wa inhuma mahalaka nusha fattahimi waraiha wa hiya fil a'mali sa'imatu wa in hiya istahlat almar'a fala tasumi. Nafsi ni mbaya sana, nafsi ni kitu kiovu sana, nafsi ni hatari sana.